Movie yetu inaanza, tunamwona daktari aitwaye Dr. Ido, na hapa anazunguka kukusanya vipande vya roboti vilivyotupwa katika jalala la vyuma vya kavu. Na wakati huo anapata kichwa cha cyborg katika dampo la vyuma vya kavu. Anamchukua na kumpeleka nyumbani kwake, na kwa msaada wa muuguzi wake msaidizi aitwaye Gad, Ido anaunganisha kichwa cha cyborg hicho na mwili ambao alikuwa ameuhifadhi kwa muda. Muda mfupi baadaye, cyborg huyo anaamka na kushangaa kuona mwili wake mzima. Anaposhuka kwenda kuona alipo, anamkuta Ido akiwa anamhudumia mgonjwa. Kisha Ido anamwona cyborg huyo na kumsaidia kutulia huku akimuuliza maswali machache kumhusu. Anamjibu kuwa hawezi kukumbuka chochote na Ido anamwambia kuwa huenda atachukua muda kidogo. Baadaye anampeleka mjini ili aangalie mazingira. Kwa kuwa hakumbuki jina lake, Ido anamuita Alita. Wakiwa wanaendelea kutembea, Alita anaona mji ulio angani unaoitwa Zalem. Anamuuliza kuhusu mji huo na Ido anamueleza kuwa huo ndio mji wa mwisho uliosalia angani baada ya miji mingine kuanguka wakati wa vita vikubwa. Anaongeza kusema kuwa si kila mtu anaruhusiwa kwenda huko. Wakiendelea kutembea, Alita anaona skrini ikionyesha mchezo unaoitwa Motoball. Anamuuliza kuhusu mchezo huo, lakini Ido anamwambia kuwa si kitu cha kupotezea muda. Muda mfupi baadaye, Ido anamwacha kwa muda ili akutane na mtu, na wakati Alita anakola nje, anaona mbwa akitembea karibu naye. Anapomlisha mbwa huyo, anaona bango linalotangaza wito kwa Hunter Warriors kumkamata mtu aliyeua. Anaonekana kuvutiwa na bango hilo bila kujua kuwa mashine kubwa iitwayo Centurion inamjia kwa kasi. Kabla hajamsagia, kijana mmoja aitwaye Hugo anamuokoa. Hugo anashangaa kuona kuwa yeye ni cyborg, lakini anamwambia kuwa ni sawa tu. Anapomchunguza, anampongeza Dr. Ido kwa kazi nzuri aliyoifanya. Alita anamwambia kuwa daktari ndiye aliyemtengenezea mwili huo, kisha anamuuliza kuhusu wale Centurions, jambo linalomshangaza Hugo na kumfanya amuulize kama yeye ni mgeni. Wakati huo huo, Ido anaonekana na kumwambia Hugo kuwa Alita bado anajifunza mambo machache. Baada ya hapo, Hugo anaondoka, lakini Alita hawezi kuacha kumtazama. Usiku huo huo, akiwa kitandani, anamwona Ido akirudi nyumbani akiwa amechelewa. Anapoenda kwa siri kumwangalia, anaona kuwa mkono wake mmoja unavuja damu. Asubuhi yake, wakati Ido anamtengenezea cyborg ambaye sehemu zake zilikuwa zimeibwa na wezi, Alita anaona kuwa mkono wa Ido sasa umefungwa bandeji. Wakati mgonjwa huyu akisimulia jinsi sehemu zake zilivyoibwa, Gadi anasema kuwa msichana mmoja pia aliuawa usiku uliopita. Ido anamwonya Alita kuepuka kutoka usiku, lakini bado Alita anaendelea kumshuku. Baadaye siku hiyo Alita anaondoka nyumbani, lakini anazuiliwa na mwanamke mmoja aitwaye Chiran ambaye anamsifia kwa mwili wake mzuri ulivyotengenezwa. Baada ya muda, Chiran anaondoka na kwenda kukutana na Ido. Inagundulika kuwa Chiran ni mke wa zamani wa Ido. Pia inafahamika kuwa mwili mpya wa Alita ulikuwa umetengenezwa kwa ajili ya binti yao aliyefariki kabla hajaupata. Chiran anamuuliza Ido kwa nini hakutaka kuutupa mwili wa cyborg, naye anasema hakuweza kufanya hivyo. Wakiendelea kuzungumza, Chirani anamwomba Ido arudiane kufanya kazi pamoja kutengeneza mabingwa wa Motoball, akisema kuwa hiyo inaweza kuwa njia yake ya kutoka Zalem, lakini Ido anakataa na kumwambia kuwa hatatoka kamwe. Hata hivyo, Chirani anasisitiza kuwa ingawa ni jambo gumu, atafanya kila awezavyo kutoka huko. Kisha anaondoka pamoja na bosi wake Victor. Wakati huo huo, Alita anatembea na Hugo tena, ambaye anaonekana akicheza Motoball na rafiki zake. Anamshauri Alita ajiunge nao kwenye mchezo na anakubali licha ya kutojua jinsi unavyochezwa. Hugo anaeleza taratibu kanuni za mchezo huo, lakini wakati wanacheza, rafiki yake mmoja aitwaye Tangi anamwangusha Alita chini. Hilo halimpendezi, hivyo anaamua kucheza kwa bidii na kujilipisia kisasi kwa kumwangusha Tangi ambaye anaonekana kukasirishwa. Baada ya mchezo, Hugo anamchukua Alita kwa pikipiki yake, na wakiwa wanazungumza, anamuuliza kama bado hakumbuki chochote kuhusu maisha yake ya zamani. Alita anasema hajakumbuka chochote na amejitahidi kwa njia zote, hata kula vyakula tofauti, kuona kama kuna kitu kitakachomkumbusha. Hugo anampeleka kununua chocolate na wakati huo anamuonyesha askari wa Hunter Warrior aitwaye Zapan ambaye alikuwa akitafuta mhalifu anayefuatiliwa. Baadaye siku hiyo Alita anarejea nyumbani, lakini Ido anamkemea kwa kuchelewa kurudi. Alita anamjibu kuwa si jambo kubwa, lakini Ido anamkanya kuwa watu wa mjini hawaaminiki, huku akimpa chakula chake. Alita anamuuliza kuhusu jeraha lake la mkono, lakini Ido anapuuza swali hilo na kumtaka ale. Siku inayofuata Alita akiwa anatembea na Hugo anamwambia kuwa ingawa maisha mjini ni magumu, kila mtu lazima aendelee kufuata ndoto zake. Kisha anampeleka sehemu ambapo anaweza kuuona Zalem vizuri, akimwambia kuwa huo ndio ndoto yake. Wote wawili wanauangalia mji huo kwa mashangao. Hugo anasema kama angekuwa na nguvu kama za Alita, angepanda kwa kutumia mabomba makubwa ya mizigo kufika huko, na pia anaongeza kuwa ana watu wanaoweza kumsaidia kufika huko. Baada ya muda anasema huenda Alita aliwahi kuwepo angani kwa kuwa vitu vingi vinavyopatikana kwenye dampo hutoka huko. Alita anasema hakumbuki chochote na labda alikuwa msichana mmoja wa kawaida tu. Usiku huo huo Alita anamwona Ido akitoka nyumbani kwa siri, hivyo naye anamwandama kimya kimya.
Anamfuata hadi sehemu yenye giza ambapo anaonekana yuko tayari kumuua cyborg mwanamke. Alita anamzuia, lakini kabla hajamwambia kitu, wanakamatwa wote kwenye mtego. Cyborg mkubwa aitwaye Grishka anaonekana na kumuita Ido Hunter Warrior. Alita anashangazwa na jambo hilo, lakini Ido anamwambia akae mbali wakati yeye anapambana na wenzake. Wakati wa mapambano, Ido anazidiwa nguvu, hivyo Alita anamuokoa kwa kumpiga mmoja mmoja hadi kuwakabili. Kisha anakabiliana na Grishka mwenye hasira kali. Wakati Alita yuko karibu kumpiga kwa nguvu kubwa, anakumbuka kumbukumbu za zamani akiwa akipigana kwenye mwezi. Hatimaye Anamvunja mkono Grishka, lakini kabla hajamaliza, Grishka anakimbia.
Baada ya mapigano, Alita anamwambia Ido kile alichokiona kutoka katika kumbukumbu zake za zamani. Pia anamhoji kuhusu kazi yake ya siri kama Hunter Warrior. Ido anamweleza kuwa Hunter Warriors kama yeye hulipwa ili kuwakamata na kuwaua wahalifu walioko mjini. Wanapofika katika makao makuu ya Hunter Warriors, Ido anaingia kudai malipo yake ya zawadi, na baada ya kutoka anamwambia Alita kuwa kazi hiyo ndio imesaidia kliniki yake kuendelea kufanya kazi. Anaongeza pia kuwa kuna sababu zake binafsi zilizomfanya awe Hunter Warrior. Alita mamshawishi amweleze zaidi, na wanapofika nyumbani Ido anamwambia kuwa mwili aliompa hapo awali ulikuwa binti yake ambaye pia aliitwa Alita. Anamweleza kuwa baada ya binti yake kuuawa na mgonjwa aliyekuwa amepoteza akili, alianza kazi ya Hunter Warrior ili kumtafuta muuaji huyo akitumaini kwamba ingeleta amani moyoni mwake. Hata hivyo, anasema hakuna kilichobadilika hata baada ya kumuua muuaji wa binti yake. Muda mfupi baadaye anamwonyesha Alita kwa karibu zaidi jinsi mwili wake ulivyoundwa. Wanapotazama pamoja, Ido anamwambia kuwa ana moyo wenye nguvu kiasi kwamba ungeweza kuipatia mji mzima umeme kwa miaka mingi. Anaongeza kuwa ni teknolojia ya zamani sana iliyotoka kabla ya vita vikubwa, jambo linalomaanisha kuwa Alita anaweza kuwa na umri wa zaidi ya miaka 300. Wakati huo huo, Vector analalamika kuhusu jinsi cyborgs wa Chiren wa hivi karibuni wasivyokuwa na ubora mzuri. Anamwambia kuwa anatakiwa kuboresha kazi yake katika kujenga mabingwa wa mchezo wa Motorball. Anapoondoka, Grishka anaingia kwa nguvu katika nyumba ya Chiren na kumwonyesha kile ambacho Alita alimfanyia. Siku inayofuata, wakati Chiren akimtengeneza Grishka, anakuta kifaa cha ufuatiliaji ndani ya mwili wake na kumjulisha Vector ambaye anaonekana kutokujali. Ghafla, bosi wao Nova anachukua udhibiti wa mwili wa Grishka na kumwambia Vector sikilize kile ambacho Chiren anaenda kusema.
Sasa Nova ni nani? Nova ni mwanasayansi hatari mwenye akili kubwa anaishi katika mji wa juu unaoitwa Zalem. Kwenye movie hii, yeye ndiye adui mkuu wa siri na mara nyingi haonekani moja kwa moja, bali hujitokeza kupitia watu wengine anaowadhibiti kiakili kwa kuwa control na kuwaingilia katika utendaji na uamuzi. Sasa huyu jamaa aitwaye Vector hapa anaendeshwa kiakili na Dr. Nova, na maneno anayoongea hayasemi yeye bali ni Dr. Nova ambaye yuko huko kwenye mji ulio juu ya anga. Nadhani hapo umemuelewa Nova ni nani. Haya, tuendelee.
Nova anamwambia Chiren amerekebishe Grishka na kuhakikisha anamleta Alita akiwa amekufa. Baada ya muda mfupi, Nova anamvamia pia Vector na kumwambia Chiren kwamba akifanya kazi nzuri atamtuma kwenda Zalem. Wakati huo huo, Ido anagundua kuwa hakuna zawadi imewekwa kwa ajili ya Grishka licha kuwa ni mhalifu. Anahisi kuwa kuna mtu anamlinda Grishka, lakini Alita anapouliza kuhusu hilo, anasema wanapaswa kurudi nyumbani. Hata hivyo, Alita anasisitiza kuwa anataka kuwa Hunter Warrior kwa sababu anaamini inaweza kumsaidia kukumbuka maisha yake ya zamani. Ido anamshauri asifanye hivyo, lakini Alita anakasirika na kumwacha, kisha anakutana na Hugo kwenye mchezo wa Motorball. Akiwa hapo, Alita anafurahia sana mchezo huo, na Hugo anamwambia kuwa yeyote atakayeshinda ubingwa wa mwisho wa Motorball atapelekwa Zalem. Wakiwa pamoja, Chiren anamuona Alita na kumjulisha Vector kuhusu hilo. Pia anamwambia kuwa bado anahitaji baadhi ya sehemu za mwili wa mchezaji wa Motorball ili kukamilisha mwili wa Grishka. Muda mfupi baadaye, Tangi anampigia simu Hugo akimwambia kuwa wanatakiwa kuondoka kwa jambo muhimu. Alita anamruhusu Hugo aende huku akiendelea kufurahia mchezo. Baada ya muda, Hugo na Tangi wanavamia mchezaji mwingine na kumvua sehemu za mwili wake, kisha wanazipeleka kwa Vector ambaye anawalipa kwa kazi hiyo. Siku inayofuata, Hugo na marafiki zake wanampeleka Alita kwenye meli ya kivita ya zamani iliyotumika na maadui wakati wa vita. Hugo anaamini huenda meli hiyo itamsaidia Alita kukumbuka kitu, kwa maana tayari alishawahi kuona kumbukumbu zake akipigana vitani. Wanapofika huko, Alita anaonekana kuitambua meli hiyo, na anapoingia ndani anaona vazi la kivita maalum na kuondoka nalo.
Anaporejea nyumbani, Alita anamwonyesha Ido lile vazi la kivita alilolipata ndani ya meli ya kivita. Hata hivyo, Ido anamwambia kuwa hatamsaidia kulivalisha kwenye mwili wake. Alita anakasirika sana na kumuuliza sababu zake. Ido anamweleza kuwa vazi hilo ni mfumo wa silaha wa hali ya juu uliotumiwa na taifa adui lililoharibu miji yote ya angani isipokuwa Zalem. Anaongeza kuwa moyo wa Alita umetengenezwa kuendana na vazi hilo, lakini kwa sababu likiunganishwa litamfanya kuwa silaha ya cyborg yenye nguvu zaidi kuwahi kutengenezwa, hawezi kumsaidia. Alita anaondoka nyumbani akiwa amekasirika na kwenda kujisajili rasmi kama Hunter Warrior. Hugo anaonekana kufurahia uamuzi wake, lakini wanapokaribia kuingia kwenye baa ya Hunter Warriors, anamshauri asifanye hivyo. Licha ya ushauri huo, Alita anaingia ndani. Baada ya muda, Zapan anamuuliza anafanya nini pale, naye anamuonyesha kuwa sasa yeye ni Hunter Warrior mpya, lakini bado Zapan anaendelea kumkejeli. Alita kisha anasimama na kutoa hotuba mbele ya Hunter Warriors wote akiwaomba wamsaidie kupambana na Grishka ambaye analindwa na mfumo wa mamlaka. Zapan anamcheka kwa dharau na wengine wote wanaungana naye kumdharau.
Alita anamjibu kwa maneno makali yanayomfedhehesha, jambo linalomfanya Zapan anajaribu kumpiga, lakini Alita anathibitisha kuwa ana nguvu kuliko yeye. Kisha anapambana na Hunter Warriors wengine wote waliokuwa ndani ya baa akiwashinda kwa urahisi. Wakati huo Ido anaingia kujaribu kumzuia akisema pole kwa wenzake na anajaribu kumtoa Alita, lakini yeye anakataa kuondoka. Ghafla Grishka anaingia na kutangaza kuwa anamtaka Alita. Zapan anamruhusu amchukue na wengine wote wanakubaliana. Akiwa anajivuna, Grishka anamuua mbwa wa mwanaume mmoja anayejulikana kama Dog Master. Alita anakubali kupigana naye licha ya Ido kumuonya kuwa ni hatari sana. Wakati wa mapambano, Grishka anafanikiwa kumchanachana mwili wa Alita vipande vipande. Katika wakati huo wa hatari, Alita anakumbuka tukio la zamani alipokuwa akifanya mafunzo na mtu aliyemwambia kuwa Nova ni adui anayepaswa kuuawa. Licha ya kubaki na mkono mmoja pekee unaofanya kazi na bila mwili, Alita bado anapigana kwa ujasiri. Hatimaye anauvunja mkono wake na kuutumbukiza kwenye jicho la Grishka akimsababishia maumivu makali. Kabla hajamaliza kumdhuru, Ido anawasili akiwa na Hugo na Dog Master kumsaidia. Wanamfukuza Grishka hadi anakimbia na kutoweka. Baada ya hapo, Ido anakusanya sehemu zilizobaki za mwili wa Alita na kumrudisha nyumbani. Hatimaye anamuunganisha na lile vazi la kivita lililokuwa amekataa awali. Baada ya kulivaa, Alita anamshukuru Ido kwa msaada wake, naye anamwambia kuwa sasa ni juu yake kuamua kwamba anataka kutumia nguvu zake kwa mema au kwa maovu. Baadaye Alita anaondoka nyumbani na kukutana na Hugo ambaye anaonekana mwenye furaha kumwona tena. Wakati huo huo, Grishka anaonekana akiwa amekasirika kwa kushindwa kumuua Alita. Anapojaribu kumshambulia Vector kwa hasira, Nova anachukua udhibiti wa mwili wake na kumuita Grishka mshindwa. Hata hivyo, anamwambia kuwa mara atakapokutana tena na Alita lazima amletee moyo wake.
Baada ya Nova kuondoka kwenye mwili wake, Vector anamwambia Chiren kwamba lazima ashughulikie mambo mwenyewe. Siku iliyofuata anamuita Hugo ofisini kwake na kumwahidi safari ya baadaye kwenda Zalem. Wakati wanazungumza, Vector anamwambia Hugo amweleze kila kitu anachojua kumuhusu Alita. Baadaye siku hiyo, Alita anafika nyumbani kwa Hugo na kumkuta bado amelala. Anapozinduka, anasema alikuwa na siku ndefu akifanya kazi na Vector. Hugo kisha anamtaja Vector kama mtu wa mawasiliano atakayemsaidia kufika Zalem. Alita anasema alikuwa akitumaini angeendelea kukaa naye, lakini Hugo anamwambia bado hajawa tayari. Anasema bado anahitaji pesa nyingi na Alita anapendekeza kumpa pesa zake za zawadi za uwindaji. Anaenda mbali zaidi na kumtolea moyo wake, lakini Hugo anakataa kukubali. Wanapotoka nje ya nyumba, anamtajia kwamba Vector anataka aje kwa ajili ya mashindano ya majaribio ya Motorball. Alita anaonekana kufurahishwa na jambo hilo na anakubali kushiriki. Siku ya mashindano, Ido na Gad wanamsaidia Alita kujiandaa. Wakati huo huo, Hugo anakutana na Tangi ambaye anashughulika na kuiba sehemu za Cyborg. Hugo anamwambia kwamba yeye hana tena nia ya kufanya kazi hiyo na Tangi anamlaumu Alita kwa mabadiliko yake. Wanapigana, ghafla Zapan anaonekana na kumuua yule Cyborg, kisha anamchomekea kosa hilo Hugo kama kisasi kwa kile Alita alimfanyia. Tangi anajaribu kumtetea rafiki yake, lakini Zapan anamuua pia. Hugo anafanikiwa kutoroka na kuanza kukimbia akimkwepa Zapan. Wakati huo huo, Vector anawaambia washiriki wa mashindano ya Motorball kwamba atawalipa vizuri ikiwa atamletea moyo wa Alita. Wakati wa mchezo, Ido anatambua kwamba wengi wa wachezaji ni Hunter Warriors, hivyo anajaribu kumwonya Alita kuwa ni mtego. Hata hivyo, anapomwambia, Alita anaona ni changamoto. Mchezo unapoanza, anawashinda wachezaji mmoja baada ya mwingine hadi anapopokea simu kutoka kwa Hugo anayemwambia kwamba Zapan anajaribu kumuua Hugo. Anamwambia mahali alipo na Alita anaahidi kufika haraka. Anaondoka kwenye uwanja wa mashindano na kuwashinda washindani wengine wote kabla ya kufika kumwokoa Hugo muda mfupi kabla Zapan hajamua. Anapomzuia Zapan, anaona skrini inayoonyesha kwamba Hugo ametajwa kuwa muuaji. Anaonekana kukasirishwa na jambo hilo, lakini Hugo anamweleza kwamba hajawahi kumuua mtu yeyote isipokuwa kuiba sehemu za Cyborg. Wakati wanaongea, Zapan anamwambia Alita apise ili aweze kumuua Hugo na kupata zawadi ya kichwa chake. Lakini Alita anasema atafanya hivyo yeye mwenyewe. Anapokuwa bado anasita, Zapan anamchoma kisu Hugo ili kumrahisishia. Kisha Alita anamchukua Hugo na kumpeleka ndani ya jengo ambapo anamwambia kwamba anajutia kila kitu alichofanya. Anaongeza kwamba sababu ya kutofika mapema kwenye mashindano yake ilikuwa ni ile amweleze Tangi kwamba hakuwa tena na nia ya kufanya uhalifu, na anamalizia kwa kusema kwamba alifanya yote hayo kwa sababu alimpenda.
Wakati wote wawili wanalia wakijiuliza wafanye nini, Chiren anaonekana ndani ya chumba na kumsaidia Alita kukata kichwa cha Yugo ili Ido aweze kumfanya kuwa cyborg. Anapotoka akiwa amebeba kichwa cha Yugo, Zapan anamkabili Alita lakini anamshambulia kabla ya kuondoka. Kisha anarudi nyumbani kwa Ido ambaye anasema anaweza kumrekebisha Yugo. Ido pia anamwambia Alita kwamba Yugo alidanganywa na ahadi ya uongo ya Vector ya kumpeleka Zalem. Anamwambia njia pekee ya kufika huko ni kushinda mchezo wa mwisho wa Motorball kama bingwa. Anaongeza kwamba anajua hivyo kwa sababu alizaliwa huko Zalem na aliishi huko hadi Nova alipomfukuza yeye na Chiren. Wakati huo huo, Vector anamkemea Chiren kwa kumsaidia Alita na Yugo, lakini anasema hana tena nia ya kufanya kazi kwake. Anapokuwa anakaribia kuondoka, Cyborg anaonekana mlangoni tayari kumchukua. Wakati huo huo, Alita anaondoka nyumbani na kusema ana jambo la kufanya. Anaelekea makao makuu ya Hunter Warriors ambapo anaharibu eneo lote ikiwemo Walinzi wa Centurion waliokuwa wakililinda. Hatimaye anafika hadi kwa Vector ambaye anaonekana kuogopa kumwona. Anamuuliza kwa nini alimdanganya Hugo, lakini Vector anasema hakumdanganya. Kisha anamwonyesha sehemu za mwili wa Chiren na kumwambia kwamba Nova anahitaji sehemu hizo kwa ajili ya majaribio yake na huo ndio njia pekee ambayo watu hupata nafasi ya kwenda Zalem. Wakati huo huo Grishka anaingia na kumuumiza Alita, na wakati huo anakumbuka tukio la zamani alipokuwa amekabidhiwa jukumu la kuharibu Zalem. Baada ya hapo anamuua Grishka kwa urahisi kabisa, kisha anamuuliza Vector alipo Nova. Mara moja Nova anachukua udhibiti wa mwili wa Vector na kusema amefurahi hatimaye kukutana naye. Anamwambia kwamba amevutiwa naye na kwa sababu hiyo atamruhusu aishi kwa sasa. Alita anamjibu kwamba hahitaji ruhusa yake kuishi, ndipo Nova anapotishia kumuua yeye na Hugo. Alita anamchoma mwili wa Vector na kumwambia Nova kwamba kosa lake kubwa lilikuwa ni kumdharau. Kabla hajaondoka, Ido anamuita na kumwambia kwamba sasa Hunter Warriors wanamfuata Hugo kwa sababu amegundua bado yuko hai. Ido anaongeza kuwa Hugo amekimbia na anajaribu kupanda mabomba kuelekea Zalem. Alita anakimbia haraka kumzuia, lakini Hugo anasema hawezi kurudi chini kwa sababu atauawa. Alita anamwambia atamlinda, lakini yeye anasema hawatakuwa na mwisho wa kukimbia. Nova anaonekana akisikia mazungumzo yao kutoka Zalem, na baada ya muda anaachia pita kubwa yenye vile vinavyokata kwenye bomba. Wakati Alita anafanikiwa kuruka juu yake, mwili wa Hugo unasagwasagwa na vile hivyo. Alita bado anajaribu kumzuia asianguke, lakini mkono wake unaanza kuvunjika taratibu. Anamwambia kwamba anampenda naye anamshukuru kwa kila kitu alichomfanyia. Mara moja anateleza na kuanguka, jambo linalomwacha Alita akiwa amevunjika moyo kabisa. Baada ya muda, Alita anajiandaa kwa mchezo wake wa mwisho wa motorball ambao unaweza kumfanya awe bingwa na kupelekwa Zalem. Anapojitokeza, umati unamshangilia huku Nova akiwa anamwangalia kutoka mbali akifikiria hatua atakayochukua inayofuata.
Na hapa ndipo tamati ya movie hii, lakini ngoja nikupe muhtasari wake. Baada ya Alita kupatikana kichwa chake kwenye dampo na kutengenezwa na Daktari Ido, anaanza kukumbuka mapambano yake ya zamani huku akijaribu kuelewa utambulisho wake, akipigana na hatari zote mjini na kushirikiana na Hugo kupata nguvu na kumbukumbu. Baada ya mapigano makali na adui aitwaye Grishka pamoja na Zapan, hatimaye anamdhibiti Nova. Alita anapokea mwili wa kivita uliomfanya kuwa bingwa, akimlinda Hugo na kujiandaa kushiriki kwenye mchezo wa mwisho wa Motorball ambao unaweza kumpeleka katika mji ulio juu uitwao Zalem, huku akijua hatari na nguvu zake mpya.
Na huu ndio mwisho wa movie hii.